Yes, I hope uko poa wewe ambao unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Biomedia. Kwa upande wangu mimi niko salama sana. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu popote pale ambako unaendelea kutazama Biomedia Official Rose D on the microphone. Na leo tunaangazia story kubwa mjini kabisa ambako mke wa Mwijaku amevunja ukimya, hatimaye ajitokeza atoboa siri, afunguka mazito hatima ya ndoa yake na Mwijaku. Karibu sana mtazamaji wetu, maana story hii ni mara tu baada ya ukimya wa muda mrefu sana na tetesi nyingi ambazo zilijaa katika mitandao ya kijamii. Basi hatimaye alikuwa mke wa Mwijaku ambaye anafahamika kama Alicios M amejitokeza hadharani na kuweza kuweka wazi msimamo wake kuhusu hatima ya ndoa yao. Sasa kupitia Insta story yake, bidada huyo ameweza kuandika ujumbe mzito sana ambao uliibua hisia na mjadala mpana miongoni mwa mashabiki pamoja na wadau wa masuala ya mahusiano. Ni katika ujumbe huo, Alice aliweza kuweka wazi kuwa amefikia uamuzi mgumu sana lakini wa lazima wa kutotaka kuendelea tena na ndoa hiyo, akieleza kuwa uhusiano wao umekuwa na changamoto nyingi sana na maumivu ya muda mrefu ambayo yamefikia hatua ya kumchosha kihisia na kisaikolojia. Naumia kusema hivi lakini sitaki tena kuendelea na wewe. Tumepitia mengi sana na siwezi kuendelea kama hivi. Ninaamua kuachana nawe. Siku moja nadhani utaangalia nyuma na kutambua kwamba kwa sasa umepoteza kitu cha thamani kubwa sana kilichokutokea. Maneno hayo bana ambayo aliandika bidada Alice yameweza kuonyesha wazi kuwa uamuzi huo haujafanywa kwa pupa, bali pia ni matokeo ya safari ndefu ya majaribu na maumivu ndani ya ndoa yao. Ingawa hakutaja kwa undani sababu za migogoro yao, lakini ujumbe wake basi unaashiria kuwepo kwa changamoto nzito sana ambapo zimekuwa zikijirudia bila kupata ufumbuzi kwa muda mrefu. Sasa tangu ujumbe huo umechapishwa mitandaoni, maoni yamefurika pia maoni mbalimbali. Baadhi ya watu wanamuunga mkono Alice kwa ujasiri wake wa kusimama na kuchagua amani ya moyo wake, huku wengine wakihimiza na kumtaka Mwijaku kutafakari na kujifunza kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini tunaangazia on the other side pia, upande wa Mwijaku bado hawajaweza kuweka wazi msimamo wake rasmi kufuatia kauli hiyo ya mke wake wa zamani, jambo ambalo limezidi kuongeza hamu ya watu kujua mustakabali wa wawili hao waliokuwa wakionekana kwa pamoja kuwa ni wanandoa ambao walikuwa wanapendwa na watu wengi sana. Sasa tukio hili linabaki kuwa somo kwa jamii kuhusu umuhimu wa mawasiliano, heshima pamoja na kujali hisia katika ndoa. Lakini pia linaonyesha kuwa wakati mwingine licha ya mapenzi au historia ndefu, kuchagua kuondoka inaweza kuwa njia pekee ya kujinusuru na maumivu ya kudumu. Kipi umejifunza pengine kupitia hili la bidada Alice pamoja na Mwijaku katika ndoa yao ambayo ilionekana kuwa ya muda mrefu, lakini kwa sasa ni kama uhusiano huo hauwezi kuendelea tena kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yametajwa kwa ufupi kupitia Insta story ya mwanadada Alice. Mimi ni Official Rose D. Hii ni Biomedia, karibu kwa ajili ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.